Na wahitimu wamehimizwa kuweka mikakati ili kujiandaa vyema kwa soko la ajira linalobadilika kwa kasi kutokana na maendeleo ya haraka ya teknolojia. Maonyesho ya kimataifa ya elimu na ajira ya mwaka 2026 yaliyodumu kwa siku 3 na kufanyika katika kanisa la ACK St Mark's Westlands, Nairobi, yalizikutanisha taasisi za elimu za nchini na za kimataifa pamoja na wataalam kutoka sekta mbalimbali ili kuonyesha programu za masomo, fursa za ufadhili wa masomo na nafasi za ajira. Maonyesho hayo pia yaliwapa wanafunzi na wahitimu fursa ya kuzungumza moja kwa moja na vyuo vikuu, vyuo anuai na wataalam wa sekta mbalimbali, hatua iliyowasaidia kufanya maamuzi sahihi kuhusu taaluma zao na kuelewa vyema ujuzi unaohitajika katika soko la ajira la sasa.
One of the major things that the students learned is that besides the normal programs that they can study at the university, namely law, medicine, engineering, there are so many other courses or programs that the students have known that they exist and they can pursue post-secondary education. And they were utterly amazed, particularly so on the various programs that they can study under climate change and also on artificial intelligence.
It's very, very important for us to have careers because us in Africa, especially the women, we've been taught to be at home, wives, and take care of children, but no, we can do all of that and be educated as well. So that is really, really important. There's nothing better than a woman that is educated and has her own money and her own boss.
When learners are young and they're exposed to vast information, they get to equip themselves and know and actually be ready for the future.
Tuangazie mengine.